Bwana, nakuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada RUSHAYNA. Ukisikia kumekucha basi ndo huku kumekucha na makucha yake ndugu yangu. RUSHAYNA bwana amekaa katafakari, kama tunavyofahamu Haji Manara alivyosemaga kwamba huyu mdada anapenda sana mambo ya mitandao. Amekaa katafakari lile tukio kweli lipite hivi hivi. Na by the way tunafahamu pia Haji Manara jana aliweza kuzungumza maneno mawili matatu kwamba bwana hata yani kuanzia siku ile ya ndoa alipomaliza tu kufunga ndoa pap, yani akajuta kwamba kwa nini nimefanya hiki kitu, kwamba alipomaliza tu kufunga ndoa pap, wako hotelini wamekaa, amevua zile nguo zake zile, yuko amepumzika, anasema alijuta, yani akawa anajifikiria kwamba sasa itakuwaje. Naona bwana, sasa RUSHAYNA bwana, baada ya kuona kuna mambo baadhi baadhi aliongelewa, japokuwa hakuongelewa sana, lakini aliguswa guswa kwa mbali na penyewe ni kwa mafumbo fumbo sana. RUSHAYNA kupitia akaunti yake ya Instagram akaona wacha bwana amlipue huyu Haji Manara, wacha amlipue huyu Haji Manara. RUSHAYNA nimejaribu kupita kwenye akaunti yake bwana, nikakuta ameposti video moja hivi akiwa anasikiliza wimbo wa Ukiachwa Achika, Ukitendwa Tendeka, sijui nini nini nini, sijui penzi limeshafanyaje, kwa nini kung'ang'ania. Huo ni wimbo kwake Barnaba ambao RUSHAYNA ameweza kuposti akiwa anausikiliza. RUSHAYNA akaweza kuposti wa wimbo akiwa anausikiliza. Kwa maana yake ni ujumbe kwenda kwa Haji Manara kwamba bwana akiachwa aachike.
Ukiachwa achika, ukimwagwa mwagika,
Huyo ni RUSHAYNA huyo.
ukitemwa temeka, penzi bovu ya nini kung'ang'ani?
Unaona bwana, anasema ukiachwa achika, ukimwagwa mwagika, ukitemwa temeka, penzi bovu kwa nini kung'ang'ania?
Ukiachwa achika, ukimwagwa mwagika,
Huyo ni RUSHAYNA ndugu yangu.
ukitemwa temeka,
Huyo ni RUSHAYNA ndugu yangu.
penzi bovu ya nini kung'ang'ani? Ukiachwa achika, ukitemwa temeka, kung'ang'ani. Ukiachwa achika, ukitemwa temeka, kung'ang'ani.
Sasa RUSHAYNA bwana, kwa kuposti hivi manake ni ujumbe kwenda kwa Haji Manara kwamba bwana akimwagwa amwagike, akitemwa atemeke. Lile lilikuwa ni pomvu, ni penzi bovu, halina haja ya kung'ang'aniwa, halina haja ya kung'ang'aniwa. Unaona bwana, huyo ni RUSHAYNA kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti hiyo video akiwa anasikiliza huo wimbo, kitu ambacho kiukweli kimeibua hisia za watu wengi sana na wengi kuanza kumponda na nini, si unajua tena kawaida ya waja wanaponda kweli kweli, wanamponda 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 haswa. Kama huyu hapa anasema kwamba kama umeachwa lazima ukae eda miezi 3, kama ukai it can cost you. Tafadhali sana jitahidi ufanye hilo kwamba bwana kama ukishaachwa basi unatakiwa ukae eda miezi 3, lakini kama usipokaa maybe itakukosti, kama sio leo basi hapo mbeleni. Mwingine pia akaja akasema kwamba ulikuwa kwa mzee, sasa hivi umerudi kwa kijana. Mwingine akaja akasema simpeleki mwanamke Dubai mimi hata siku moja, simpeleki mwanamke Dubai mimi. Mwingine akaja akasema Harmonize jaza mimba huyo ili atulie. Mwingine akaja akasema mimi naomba namba yako tu nije inbox. Mwingine akaja akasema we RUSHAYNA wewe, kwa sababu kwamba kwa hiyo unampenda Konde sio?
Kwa sababu kwamba mdada mzuri hivi alafu na mpeleka peleka kama tairi la trekta, hakuna hiyo. Kwa sababu kwamba ushapata followers sasa. Kutwa kujipodoa na kujitupia Insta, tafuta kazi mdada, wacha kudanga. Hakuna cha maana hapo. Mwingine akaja akasema Msukuma, Wasukuma ni wauza baa Dar es Salaam. Kwa sababu kwamba mtoto mdogo ulienda kuolewa. Kwa sababu kwamba du hadi sio poa. Kwa sababu kwamba kwanza nimechoka kuwa mpweke jamani, hata wakunipigia simu hakuna. Kwa sababu kwamba duru, mbona unazidi kuwa mzuri aisee. Anasema kwamba mdogo wangu chai, siri ya urembo ni nini? Unawaka mama, unapendeza sana. Kwa sababu kwamba kwako wewe ni tulivu, nenda mahospitalini ndio utajua sio tulivu. Yakaja akasema huku Kenya tunakufuatiliaga sana na kukufagilia mama, waendelea kupambana, unaweza kweli kweli.